Singeli nimeambia sitaki tena ufalme wao. Mimi nimekuwa nataka urais. Sasa mimi rais ndo nachagua nani awe mfalme, nani awe mbunge, nani awe waziri. Kwa hiyo mimi ndo nawachagulia. Wacha wachukue ufalme, mimi nimechukua rais. Sababu uongozi wa sasa hivi uongozi tunaona wafalme, unaongozwa na marais. Na maana katika marais ndo kuna machifu ndani yake, sijui kuna nani ambao wanateuliwa na rais. Ina maana mimi nipo katika kuwateua vijana wangu, nani nimweke wapi, nani akae wapi, nani akae wapi. Lakini mpaka sasa hivi hakuna anayeweza kivyovyote. Kinamna yote ambao wanavyotaka hamna anayeniweza. Hamna anayeniweza kiiti, hamna kivyovyote. By far pia hii sio tu kwa wasanii wa Singeli. Bongo Flava nchi, tuseme tu wasanii tu nchini ni wengi. Wasanii nchini ni wengi. Ina maana nikwambia nipo katika miongoni mwa wasanii 13 Tanzania, nilikosea kuandika 15 East Africa. Tunazungumza Kenya, Tanzania, sijui wapi, ni msanii wa 15. Kwa hiyo ina maana usichukulie poa. Yaani ni kitu ambacho kuna mabrother wa Mr. 10 katika game muda mrefu ila hawakuwahi kufanikisha. By the way, mimi niko hapa kushow miracle, niko kushow miujiza tu. Kwa sababu ukiachana na swala stream, mimi ni msanii wa tatu nchini kuanzisha matamasha toka nchi imeumbwa. Maana hapa tunazungumzia Wasafi Festive, tutaweka labda Nandy Festive, inakuja DVOICE Tour. Ina maana ni kuonesha namna gani na thubutu. Waandishi wa habari wapo zaidi ya 10. Unaona kutafuta viongozi kama kwanza wewe ili kuamua kudhamini ni kampuni kubwa. Ina maana paka anaamua kudhamini sio poa. Na by the way pia DVOICE Tour mwaka huu kwa watu ambao wanataka kufanya utaratibu wenye venue ambao wanataka tuje, DVOICE Tour mwaka huu watu wote wanalipia. Ina maana mpaka sasa hivi tumeposti show 10. Sio kitu kidogo, nasafirisha timu Costa yote inajaa na kuna wengine wanapita kwenye ndege. Ina maana sio kitu cha kawaida, ni msanii wa tatu nchini kuanzisha matamasha yangu. Akitoka Diamond anafuata Nandy, anafuata mimi. Kwa naingia katika history, yani katika top 3 ni matamasha yangu ambayo yatakuwa ni endelevu. By far pia tutakuwa tuna invite wasanii kwa sehemu nyingine nyingine. Kwa hiyo nipo hapa katika kuonesha miujiza. Singeli leo hii imefanya niwe msanii wa kwanza wa Singeli. Sasa tunatoka sio kwenye nchi, inakuwa duniani. Mwenye stream milioni 100, mwenye numbers nyingi kwenye kila sehemu. Kwa hiyo inaonesha ukuaji wangu. Wasanii wa Singeli hawaniwezi kivyovyote. Watake kunipa wasitake kunipa, ila ukweli unajulikana. Anaibisha aje nyumbani nimuelekeze. Ndio.
Shemeji yetu huko ananufaika vipi na haya mafuta?
Anapika lazima atakuwa. Japokuwa sasa hivi sina mpenzi. Ila nitachukua kwa sababu unajua mimi mwenyewe so kawaida anapika. Mimi niko vizuri kwenye ngo ya kupika kidogo. Kwa hiyo nitachukua, nitaenda kutoa kitu mimi mwenyewe nitawapostia baadaye. Ila shemeji sasa hivi hapana. Na Ramadhani inakuaje mchongo wa shemeji? Yeah, sawa. Yeah. Kama nilivyotanguliza kusema kwamba DVOICE Tour za mwaka huu utaratibu wake ulivyo, venue zinalipia. Ina maana unavyowahi kulipia ndo tunakupa tarehe. Haitomaanisha kwamba ile itaishia pale. Ina maana kuna watu tunaendelea kubageni nao. By far pia nahisi yani top top ambao hatutaweza kuzidisha itakuwa ni mikoa 15. Kwa sababu ikitoka hapo inatakiwa iende katika East Africa. Kwa hiyo inatakiwa isimame hapo kuanzia kwenye Arusha iende East Africa. Kuna nchi ambazo tusha organize DVOICE Tour itaenda Uganda, Burundi, Kenya, tuseme Swahili Nation zote itaenda. Kwa hiyo inshallah inabidi sasa tuwe tuna maximum idadi ambayo sisi tunataka. Ina maana tumeweka Arusha kwa sababu Dar es Salaam walilipia kwanza, alafu Arusha wamefuata. Ina maana kama kuna mtu mwingine pia atalipia tutamweka mbele ya Arusha. Kwa sisi tunafuata tarehe yetu kama unavyoona hapo tumeposti tarehe. Ina maana sisi maximum show ni 15, hatuzidishi zaidi hapo. Mpaka sasa hivi tumeposti show 9 na hisi, na kuna moja leo manager ataitangaza itakuwa ni ya 10. Kwa hiyo ina maana tutaenda show 15 mwisho. Lakini lengo letu sisi tungekuwa tuna uwezo tungezunguka nchi nzima, lakini sasa ki energy, nguvu kwa kuimba ko nini haitoruhusu. Ina maana tumefanya hivyo kwa sababu ya malipo na watu walivyowahi tarehe, kwa sababu kila mtu analipa anakwambia mimi venue yangu labda inafanya sana Jumamosi. Na hata hii imesababisha kuona kwamba mwakani atakiwa sasa tuwe tunaanza kuchukua viwanja, kwa sababu imekuwa sasa tunasema wahitajika ni wengi, yani wanawahitaji ni wengi, sehemu ni ndogo. Mfano kama kwa Tunza tulikuwa tunapokea simu yani mpaka nawaza sasa mimi nitaperform wapi sasa. Maana sasa patachanika, ni kama kwa Tunza pale beach patachanika Mwanza. Kwa hiyo imebidi sasa Mungu akijalia kuanzia mwakani tutakuwa tunachukua viwanja, at least tu tunaanza kwenye viwanja, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanahitaji ila na sehemu zinakuwa haziruhusu. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine naye anapenywa hata kulipia hawai, bado nafasi imebaki za watu watano.
Kwa kuongezea tu hapo hapo, ukiachana na show yako mwenyewe binafsi kama msanii ambaye una own hiyo, vitu vingine ambavyo vitakuwa na surprise pia, na kama kutakuwa kuna watu wengine ambao hatuwajui tunaweza tukawajua sasa hivi.
Okay, kwa watu wa Mwanza wana surprise yao, kwa watu wa kuanzia Nyamongo na mikoa mingine kama nahisi watakuwa na surprise yao, kwa sababu watu wa Mwanza kwa bahati mbaya wametukuta tupo ndo tunatoka kwenye mfungo. Kwa hiyo unajua sio kwenye mfungo inabidi tusherehekee tu Idi kwa kuenjoy muziki. Kwa hiyo utakie eti ionekane kama vile eti tena yani kama ndo tu yani kama yani eti haitakiwi, lakini binafsi wategemee kuna mawe mengi sana yatatoka. Na wasanii ambao utakayemsikia na mtoa naye nyimbo next release, ina maana atakuwepo katika tour yangu. By far pia kama unavyojua Wasafi tuko pale wengi. Tuko wengi. Tupo Diamond, Zuchu, mimi. Mimi pia tuna ushirikiano na wasanii wengi sana wakubwa, wasanii ambao tunaishi nao vizuri. Kwa hiyo na imani tutakuwa tunawa invite. Kwa hiyo surprise zitakuwa ni nyingi, watu watapewa zawadi, mahitaji kama ya kwanza oili, mafuta, watu watakuwa wanapewa, wanakopeshwa simu na Manda Store. Watu wetu wa pikipiki tumewaletea King D ambaye anakodisha spare, ambaye anauza spare za pikipiki na mata kwa tunawafikishia, tunawapatia. Kwa surprise zitakuwa ni nyingi sana, kiufupi activation ni nyingi. Watu wetu tu wajitokeze katika tour yetu, katika show zetu, wawahi kuja kujaza venue ya cha muhimu ni hiko. Nikianza kujibu swali la kwanza, kwa nini kanda ya Ziwa? Kwa sababu kama nilivyosema, sisi hizi show tumetangaza kwa nasema nataka niseme kwa watu tofauti tofauti wenye venue. Ina maana watu wa kanda ya Ziwa wamewahi sana kubook kwa sababu kanda ya Ziwa kwa bahati nzuri wanapenda sana burudani. Wanapenda sana burudani sana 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 sana. Kwa hiyo imekuwa wao ni wengi kwa sababu watu wa kule wanapenda sana burudani. Na by the way pia nahisi na mashabiki wengi sana kule kwa sababu nimekuwa kila mara nikitangaza wao kule lazima waanze. Ina maana kanda ya Ziwa inakuwa sio sisi arrangement yetu, inakuwa ni watu the way wanatubook. Mtu anakuambia bwana venue yangu siku fulani inakuwa iko free. Kuna watu pia hapo Zanzibar, lakini sasa wao pia wanaangalia ratiba zao za sehemu yao. Ina maana kwa nini kanda ya Ziwa? Kwa sababu wao wameona kutokana na muda wao, nafasi yao, kwa muda wao wanawezekana wakawa free. Ndio maana tumeanza na kanda ya Ziwa. Kwa nini DVOICE Tour haijashirikisha wasanii wengine? Ingawa mwaka jana tulimshirikisha Pateni, lakini lengo hili kama nilivyosema mara ya kwanza, kwanza lazima turudi kwenye lengo. Lengo ni kuonesha ukuaji wangu, haunakuwa, haunakubalika kiasi gani. Ni hii inaitwa ni kuthubutu. Ujue kuthubutu, mimi nina miaka miwili tu kwenye toka nimesainiwa Wasafi. Ina maana nafanya vitu ambavyo watu wamevifanya, ukipiga mahesabu hayo la taja, mfano kama mzee ana miaka 19 sasa hivi kwenye game Kim, si ndio? Diamond ana miaka 19 kwenye game. Na maana sisi tunajaribu kwa miaka miwili. Ina maana tunafanya kwa nafasi zetu, kwa uwezo wetu. Inshallah Mungu akijalia kuanzia mwakani sasa, na maana nikatangaza tutaanza tunafanya kama zitakuwa kama festival. Ina maana tutakuwa tunaalika wasanii mmoja mmoja kwa awamu hii. Kwenye kila show tutaenda na mtu kama surprise, kutokana kwamba na uhalisia wa sehemu tunazoenda na venue zao. Ukisema sasa hivi umlete Diamond, Zuchu club, unaweza ukapachana kaka. Unaweza ukapachana sasa ukasababisha watu vifo nini. Ndio maana Mungu akijalia kuanzia mwakani tumejadiliana na timu yangu zitaanza kuwa uwanjani DVOICE Tour zote. Kwa hiyo kwa awamu hii kwanza tunaomba kutokana na utaratibu wa venue, uhalisia uliopo, tutakuwa tuna invite tu msanii mmoja mmoja, lakini sana sana naamini mashabiki watakuwa wamekuja kuja kuenjoy muziki wangu. Kwa natamani sana niwafikishie sana muziki wangu, waone nilichokuwa nacho, nilichoandalia. By the way, nitaua mtu. Yaani nivijiandaa hivi, yani nitaua. Inawezekana yani nikawa msanii top 3 wasanii wanao perform mwaka huu kachukua. Tena sio top 3 wa Kizubadi namba 1 anachukua, kwa sababu uzuri mimi sicheki na mzee wa aina yote. Mimi napelekaga moto tu. Yeah.
Okay, safi sana.
Sema awali kwamba tumeangalia thamani ya mwanamuziki kama ilivyo thamani ya taasisi yetu. Sisi tumeona tukienda kuwekeza kwa mwanamuziki DVOICE, basi tumewekeza sehemu sahihi. Na hata ukiangalia hapa ametoka kuzungumza, namba yenyewe inazungumza kwamba yeye ni mtu wa tatu kama katika wanamuziki vijana, ni mtu wa tatu.
Sahi. Na
Sasa kama unamwacha namba 3 unataka kwenda kwenye namba 10, tafsiri yake unakuwa hujafika lengo.
sahi.
Sisi kama taasisi tumeona tunakwenda kwa mtu ambaye atatushika mkono tukuongeza marriage ya kampuni yetu kuzidi kufahamika zaidi. Yaani kwanza wewe inafahamika, lakini tunaamini kupitia kwake tutafahamika zaidi. Ndio maana tujaenda kwa mtu namba 10, namba 15, hapana, tumeenda kwa namba 3. Na tunaamini kupitia sisi atakwenda kuwa namba 1. Kwa hiyo kwake tumeona kwamba sisi atatuvusha.
Sahi, asante sana.
Bwana, ili DVOICE ikipendeza, sisi bwana wafuatiliaji sana wa vipaji vyako hususan kwenye singeli.
Sahi.
Hapo katikati, kabla hata bwana Philip Mangwana hajabadilishwa sekta na alikuwa pale BASATA, alitoa kauli hata Mheshimiwa naibu waziri pia sana kauli akisema kwamba singeli inabidi ndio muziki wa kutambulisha sasa wa Tanzania, na tukaanza kuona baadhi ya watu wa singeli wanaenda kupiga mashow nje.
Ndio. Ndio.
Sahihi.
Wanafanya mashow sana huko.
Sahihi.
Kuna baadhi ya comment ambazo zilikuwa zinahitaji show zako D Voice za huku. Sijajua aidha ni lebo ama wewe, kwa nini labda haziona hizo respond kutoka kwa mashabiki ambao wako kwa Spain, Barcelona, sijui Dubai, Singeli nayo ikienda huko Lindima pale kupitia D Voice.
Okay. Kwa kwanza mimi uzuri mashabiki zangu advantage ambayo niko nayo msanii wao nafanya miziki mingi. Kwa nini nafanya miziki mingi? Kutokana na uhalisia wa soko letu la mziki wa Bongo. Kwa sometimes inahitaji namba ku balance, sometimes inahitaji singeli ku vibe, sometimes inahitaji vitu tofauti tofauti. Ina maana kila kitu kinakuwa nimekiarrange katika mpangilio. By far pia nilikuwa nimeorganize na manager yangu Tosi. Hiyo tour unaosema tumeandaa nchi kadhaa, Belgium nini, tutaenda. Lakini sasa kwa sasa hivi nilikuwa nahitaji sana ndani ni pashike zaidi kuliko nia nje, kwa sababu ni ngumu sana kuja mtu kumtambulisha mtu ambaye nchini kwako hawakufahamu vizuri. Unaenda Chalinze umevaa maani watu hawakujui kaka. Alafu unaenda kukimbilia Belgium, ndio hicho kusema mheshimiwa hapana, unatoka unaacha namba moja unaanza kuhesabia kuanzia 99. Kwa hiyo nahitajika nishike kwanza soko la Bongo vizuri, na sasa lazima niangalie kama mfanya biashara Bongo nini wanapenda, mziki gani unasikilizwa sana. By the way pia shout out kwa watu wa Singeli wote ambao wanapeperusha, kwa sababu lengo ni mziki ufike mbali. It depend nani ataufikisha. Ushaelewa? Na uzuri advantage ya sasa hivi inayokuja ni kwamba wasanii wa Singeli wengi wanajitambua. Singeli katikati imekuwa ni mziki ambao umezua vipaji vikubwa sana. Imekuwa umezua vipaji vikubwa. Kwa nini DVOICE? Kwa sababu inaonekana na access ya kusimamia. By the way pia mimi nausimamia mziki wa Singeli katika namna tofauti tofauti, ambapo sasa kuna vitu ambavyo wasanii inawezekana leo hii Abu Shizo akaenda akajaza Belgium show, lakini kuna heshima asiipate. Inawezekana akaenda akajaza Paris, lakini kuna heshima pia nchini asiipate. Kwa lazima ubalance, uhakikishe kwanza kuna sehemu nimepashika vizuri, alafu niende nje. Kwa shout out sana kwa kina DJ Traveler, naona kwa kina Miso Misondo, nani DJ Mushizo anapiga sana show za nje. Hata wasanii wa Singeli nimeona juzi MC Zo katoka Dubai, show zinapigwa, Bwax ana show tena Dubai hivi karibuni. Kwa sasa mimi mwaka jana nimetoka China, kwa hiyo imekuwa tunapiga tu mwewe yani kama wao tu. Lakini by the way pia inawezekana sisi sasa hivi tukawa tunawapelekea sana moto kuliko wasanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo inabidi sasa tu nanili. Sasa hivi kumepoza kwa sababu tunajua rais wao sijatoa mawe. Ambia watu wa Singeli, watu mrefu akikosekana mfupi na anakuwa mrefu. So na rais sijatoa jiwe sasa hivi nadi na Bongo Flava watoto wote chali. Alafu wanapiga piga piga pia wanachamba chamba ombea akina nani. Kwa nawaonesha tu. By the way pia kiisha hii Ramadhani na hakikishia tu rais wao na tia shipa moja ambalo halijawahi kutokea hilo. Sio msanii wa Bongo Flava, sio msanii wa mapiano, sio msanii wa Singeli, usitoe nyimbo. Yaani wewe usije ukatoa, au ukitoa itakugharimu. Yaani ukitoa itakugharimu, utaanza kujutia uwekezaji wako. Yaani natangaza kwa wasanii wote nchini, sijui namba 1, sijui namba 2, sijui namba 3, mimi sijui. Kwa hiyo natangaza kwa msanii wote nchini. Usije ukatoa nyimbo ukisikia nimetizi, itakugharimu. Uwekezaji ulioweka nini itakuwa ni sawa na bure. Alafu sitakuwa na huruma na wewe binadamu, mimi sina, kwa sababu nishabembeleza sana, kilichobakia naanza kutia mawe. Mpaka sasa hivi kuanzia Januari mpaka sasa hivi mimi ndo msanii ambaye nimetoa hiti kubwa. Baridi imeiti mpaka sasa mimi natetemeka hapa hapa nilipokuwa. Yaani baridi imeiti hadi natetemeka kwenye kiti hapa. Kwa hiyo by the way, mawe nitakayoporomosha ya Singeli mwaka huu itahitaji moyo sana na inahitaji sana mablaza wakubali kulivumilia, kwa sababu hayatokuwa na huruma na mtu aina yoyote hayo mawe. Haitojalisha ni nani wala nani, haitojalisha una tattoo, una kipala, una rasta, mimi nakushindilia. Sijaja hapa kucheka na mtu, sijaja kucheka na mtu. Sasa imebidi ni improve kwa vitendo. Kwa naongeleka mimi kwa kusahau, bila kusahau ndo msanii wa kwanza nchini kutimiza streams milioni 100 before miaka 25. Yaani wewe usije ukasahau, ndo msanii namba 1 nchini natimiza stream milioni 100. Bro, I'm very young brother man nigga, mwaka huu ndo natimiza 23. Afu nawapelekea moto wazee hawana hizo namba, wanachamba umbea tu huko studio. Mistake na kima. Kwa hiyo mwaka huu yani kama alivyosema kiongozi, yeye pale kiongozi kaongea ujue tuna uhakika. Kwa kama kuna msanii ana kinyimbo nyimbo chake ambacho anakiaminia akitoe tukaa visualizer kitamsaidia. Ila sija akatoa kama project nitamshindilia na lola uso atajitia uwekezaji wake. Damu kwanza wewe.